Sehemu ya 12, kama unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Mama Soraya pamoja na Baba Soraya wakati wamelala chumbani walishtuka sana mara baada ya Subira kugonga mlango, na kumbe alikuwa anauliza kuhusu funguo kwamba mbona funguo moja haipo na siku zote huwa zinakuwa mbili. Walionekana kupuuza kabisa jambo hilo bila kujua kwamba Taaribu alikuwa ndo amechukua funguo ile. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani, ukiwa na msimu wa pili sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi ni mtaalamu mwenyewe Edgar Mbogo. Utampata kwa nambari yake ya 0717 924 403. Simulizi hii inapatikana zaidi katika application ambayo inaitwa SMX App pamoja na hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mwenzako nilisi labda pengine zitakuwa ni taarifa mbaya za Soraya, alizungumza vile Bwana Mahmudi huku akiwa anausikilizia tu mkono wa mke wake ambao sasa ulianza kuchezea chezea dudu yake taratibu na kufanya mzee huyo wa Kiarabu ajisikie msisimko fulani uliokuwa unaleta raha hivi. Yaani wewe ni kama mimi tu, na mimi nilikuwa nadhani hivyo hivyo, alizungumza vile Mama Soraya huku akiwa anaendelea tu kuchezea dudu la mume wake ambaye alikuwa amejilaza tu pale kitandani, ambayo sasa ilikuwa imeanza kututumka na kuvimba kwa hasira kweli kweli. Hapo Mama Soraya akamtazama mume wake kwa macho malegevu hivi. Yaani ukibipiwa tu unapokea, alizungumza vile Mama Soraya kwa sauti ya kivivu pia, na huku alikuwa anasogeza mdomo wake kwenye mdomo wa mume wake huku mkono wake ulikuwa haujaacha kabisa kuchezea dudu la mume wake. Namba nyingine ukizibipu hazibipuki kabisa, alizungumza vile Bwana Mahmud kwa sauti ya kivivu, na kwa alikuwa anashika kivivu pia na kudaka mdomo wa mke wake na kuanza kupeana juisi sambamba na mikono yao ambayo ilikosa utulivu kabisa na kutembea sehemu mbalimbali kwenda kuamsha waliolala. Tayari Soraya pamoja na Higino walikuwa wameshamaliza kula na sasa walikuwa ndani wakiwa wanamulikwa tu na mwanga wa taa ile ya kuchaji. Walikuwa wamejilaza kitandani kama ambavyo walikuwa wamelala jana, yani Higino upande wa ndani na Soraya upande wa ukutani. Walikuwa wamejifunika shuka moja, lakini leo miili yao ilikuwa inagusana tu bila hata mmoja kumwogopa mwenzake. Japo Soraya alikuwa amelala na gauni lake jepesi huku Higino akiwa amevalia bukta yake, lakini bado kila mmoja alikuwa anaweza kulihisi joto la mwenzake ambalo lilikuwa linawaletea msisimko, hasa Higino ambaye dudu ilikuwa imeanza kuamka na kusimama. Alikuwa anajitahidi kujizuia kusudi Soraya asiione hali ile. Alikuwa anahofia kwamba ataonekana kwamba ni mlafi akisumbua, ukizingatia kwamba jana alikuwa ametoka kula kitumbua hicho hicho na kumjeruhi binti wa watu ambaye aliondoka kwa mwendo wa kuchechemea tu. Kimya kilitawala kwa dakika kadhaa kabla Soraya hajaanza kucheka cheka kiaibu mwenyewe. Alikuwa anaonyesha kwamba kuna jambo alikuwa anataka kuzungumza, lakini alikuwa anaona aibu. Mwenzako mama alijua kabisa kama tumefanya, lakini hajanigombeza hata kidogo, alizungumza vile Soraya kwa akiwa anajichekesha mwenyewe. Alikuwa anajiinua kidogo na kwenda kulaza kichwa chake kifuani kwa Higino. Alikuwa anaficha uso wake huko maziwa yake magumu yalikuwa yanagusa mbavu za Higino na kumzidishia munkali ambao walifanya dudu lake kusimama zaidi. We, alijuaje sasa? Aliuliza vile Higino kwa mshangao sana, huku mkono wake ulikuwa unachezea nywele ndefu za msichana huyu. Si vile nilivyokuwa natembea vile, nilimdanganya tu kwamba nilijikwaa, lakini wapi, baadaye nikaona nimwambie ukweli tu, alizungumza vile Soraya akiwa anainua uso wake na kutazama uso wa Higino, na macho yao yalipokutana, Soraya akarudisha tena uso wake kifuani kwa Higino. Safari alipandisha mguu juu ya mapaja ya Higino na kufanya eneo la paja lake kugusa dudu ambalo lilikuwa limesimama vyema kabisa. Pole sana, kumbe uliumia sana. Kumbe mpaka nyumbani ulifika unachechemea vile vile, alizungumza vile Higino kwa sauti ya upole iliyokuwa imejaa upendo kweli kweli. Ndio niliumia, lakini sasa hivi nimeshapona, alizungumza vile Soraya kwa sauti fulani ya kudeka, na huku alikuwa anachezea paja lake ambalo lilikuwa limelala juu ya dudu la Higino iliyokuwa limesimama na kufanya kama alikuwa analisugua sugua hivi. Sijui hata alikuwa na maana gani, lakini alionekana kupendezwa sana na kile ambacho alikuwa anakifanya. Pole sana, mimi nilijua kwamba isingeuma sana, alizungumza vile Higino akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anamjali sana mpenzi wake. Soraya akacheka cheka tu mwenyewe kwa sauti ile ile tamu iliyojaa aibu. Safari aliupeleka mkono wake kwenye dudu la Higino na kisha kulishika. Dudu hilo likatutumka kwa nguvu kama vile muhogo hivi.
Lakini mwenzio nimeshapona. Kama ukinifanya taratibu sintoumia. Ilikuwa ni sauti nyororo na nyembamba iliyojaa aibu ya Soraya. Ilikuwa imeambatana na kijicheko chake cha aibu aibu hivi. Kuomba dudu sio kazi ndogo. Hapo Igno akajua kabisa kwamba Soraya alikuwa anahitaji dudu. Igno naye alitabasamu kimoyomoyo tu. Alipeleka mkono mmoja kwenye kiuno cha Soraya ambaye sasa nusu ya mwili wake ulikuwa juu yake. Alianza kupapasa taratibu akiwa anazunguka kwenye kiuno kutoka nyuma kuja mbele. Alikuwa anafuata ule mstari unaoshuka kwenye kitumbua na kumfanya Soraya ajisikie msisimko wa ajabu sana. Si univue gauni kusudi unichezee kama jana, alizungumza pale Soraya kwa sauti ile ile ya kivivu. Hapo Higino hakuzubaa wala kusubiri kuambiwa mara mbili. Akalikamatia gauni la Soraya kwa chini na kisha kuanza kulipandisha juu, huku Soraya alikuwa anainuka kidogo kumpa nafasi mpenzi wake huyo kulivua gauni hilo. Lakini tuanze kufanya kama jana, usije kuingiza yote, alizungumza pale Soraya wakati analivua gauni lake, akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anataka wafanye kama jana, yani vile alivyokuwa anajipimia yeye mwenyewe. Saa 11:15 Mahmudi akiwa anajiandaa kuelekea ofisini kwake ambako alikuwa anapanga akamalize kazi zake mapema kusudi aje nyumbani kwa ajili ya ugeni. Mara kama na taarifa anatoka kwenye nyumba aliyokuwa anakaa na kuelekea getini kwa tahadhari kubwa sana, na kisha alizungumza jambo na mlinzi alafu akatoka na kutokomea nje. Hao ndio watakuwa wameshaanza upelelezi wake namna hii, alijiuliza vile Mahmudi huku akiwa anatabasamu hivi. Vipi mwenzangu, mbona kama unajitabasamulisha mwenyewe? Aliuliza vile mama Soraya ambaye alikuwa anatokea bafuni. Mpwa wako ananifurahisha sana huyu. Yaani kumwambia tu aanze upelelezi ameanza mara moja. Alizungumza vile Mahmudi huku akiwa anacheka cheka mwenyewe. Kuna muonana naye hii asubuhi? Aliuliza vile mama Soraya, naye alikuwa anacheka kama mume wake alivyokuwa amecheka tu. Nimemwona akiwa anatoka, unadhani anaelekea wapi mapema kama hii? Lazima atakuwa anaenda kufuatilia tu habari za yule kijana yule. Alizungumza vile Mahmudi ambaye alionyesha kuanza kumwamini sana Taribu, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa kwa mke wake ambaye alionekana kutulia ghafla. Hivyo mume wangu, ulishajaribu kumchunguza huyo Taribu tabia zake kutoka alipoamua kubadilika? Aliuliza vile mamake na Soraya kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kumtilia mashaka Taribu. Uchunguzi wa nini mke wangu jamani, wakati anaonekana kabisa kwamba amebadilika na anasimamia vyema kabisa biashara zake? Aliuliza pale mzee Mahmudi akiwa anaonyesha kupingana na mawazo ya mke wake. Lakini babu Soraya, kuna muhimu wa kumchunguza sana Taribu kusudi tujiridhishe kama ni kweli ameacha matumizi ya bangi au la, na hiyo biashara yake ni kweli itakuwepo. Alizungumza pale mamake na Soraya ambaye alikuwa anafahamu fika kwamba Taribu bado alikuwa anavuta bangi. Unajua mama Soraya, kuna kitu ambacho nashindwa kabisa kukielewa. Yaani badala wewe umfuatilie Soraya kama kweli analala kwa Leila ama kwa huyo kijana, unaanza kumfikiria vibaya Taribu ambaye amekupatia habari muhimu za huyo kijana na babake tapeli. Alizungumza vile Mahmudi akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anaamini kwamba Taribu alikuwa amesema ukweli kabisa juu ya kijana mpole ambaye walishamgundua jina lake kwamba anaitwa Higino. Mke wa mzee Komba aliamka saa 2 kutokana na jana kulewa sana ulanzi. Alimkuta mtoto wake Hilda akiwa ameshamaliza kuchemsha viazi pamoja na uji, na sasa alikuwa amemtengea mwanaye mdogo, yani yule mtoto wa Taribu. Na leo umeweza kutembea eh? Alizungumza vile mama Hilda huku akiwa anaelekea kwenye mtungi wa maji uliokuwa nje na kisha kuchota kidogo maji ili kusudia nawe uso. Yule mzee ni kiboko yule mama. Yaani alichonifanyia sina hamu kabisa. Alizungumza vile Hilda ambaye alikuwa amekaa na mwanayetu aliyekuwa anafakamia viazi pamoja na uji bila sukari, na sasa alikuwa anajiandalia mwenyewe viazi pamoja na uji. Yaani ule kiboko ile, yani bila kuwa king'ang'anizi mimi ningempa tena. Lakini kwa hali ile mwenzako siwezi kabisa. Alizungumza vile mama Hilda ambaye hakukumbuka kabisa habari za mgonjwa kule hospitali. Yaani mama kweli yule mzee mchawi yule. Yaani uchi unawaka moto namna ile, lakini cha ajabu bado nilikuwa nasikia kutamani tu. Alizungumza vile Hilda bila kujali mwanae mdogo yuko pale pale. Bibi, kwani babu yuko wapi? Aliuliza vile mjukuu wa mzee Komba, na hapo ndipo mtoto aliwakumbusha kwamba kumbe hospitali kulikuwa na mgonjwa. Halafu kweli mama, hivi baba tutamwambia kitu gani baba? Aliuliza vile Hilda akiwa anakumbuka kwamba babake alisikia walivyokuwa wanapeana habari za Mabudi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba alikuwa ameshajua kwamba alikuwa ametembea na babu huyo Mabudi, na kwamba watu wawili, yani mtu na mama yake, walikuwa wamechangia dudu moja. Hata jiji mwenyewe bwana. Kilichomtuma aje asikilize ni kitu gani? Alizungumza vile mama Hilda kwa dharau kweli kweli, na kwa alikuwa anamaliza kunawa uso na kuingia ndani.
Hilda akakaa na kutafakari kidogo na baadaye akaachia msonyo tu. Shauri zao bwana. Wao ndio mke na mume, watajuana wenyewe tu, alijisemea vile Hilda huku akiwa anaendelea tu kula viazi na uji wake ambao haukuwa na tone lolote la sukari. Ilikuwa ni kawaida kabisa kwao. Hata sukari alikuwa ameionja kipindi wanakaa kwake na Higino, na sasa walikuwa wana uwezo kabisa hata wa kupata sukari. Wakiwa wanaendelea tu kupata ule uji pamoja na viazi, mara wakamwona nesi wa zahanati ya kijiji akiwa ameongozana na mwenyekiti wa kijiji wanakuja pale nyumbani. Hodi hodi jamani, hodi hodi. Naona tumewahi mida ya chai, alizungumza pale mwenyekiti kwa sauti ya ucheshi japo ya kulazimisha hivi, maana alikuwa anaidharau sana familia hii kwa mambo yote ambayo alikuwa anayafanya, hasa kitendo kile cha kumsingizia kijana Higino kwamba alikuwa anatembea na msichana huyu maarufu kwa tembele la uani. Karibuni jamani, alijibu vile Hilda kwa sauti kavu, huku kiroho kilikuwa kinamwenda mbio kweli kweli. Alikuwa anadhani kwamba walikuwa wanaletwa taarifa mbaya juu ya baba yao. Mara baada ya kusalimiana na mama Hilda kuitwa, nesi alianza kueleza ujumbe wake waliomfanya afike pale nyumbani. Nimepigiwa simu kutoka hospitali ya mkoa kwamba kutokana na gharama za kwenda mjini kila siku wameona wamhamishe mgonjwa aje huku kusudi muweze kumpatia huduma kwa ukaribu zaidi. Kwa hivyo wameshapewa uhamisho na hapo wanasubiri gari la halmashauri tu ambalo litaleta dawa za shule ili lije pamoja na mgonjwa. Kwa hivyo saa 6 mchana mje hospitali, atakuwa ameshaletwa tayari, alizungumza vile nesi ambaye alitegemea kwamba huo ujumbe ungepokelewa vyema kabisa na wanafamilia hawa, lakini cha ajabu ilikuwa ni tofauti kabisa na walivyokuwa wametegemea. Sawa, ilikuwa ni sauti ya kinyonge ya mama Hilda. Hata wawili hawa, yani nesi pamoja na mwenyekiti, walipoondoka waliwasindikiza kwa macho makali kama vile walikuwa wamewaletea taarifa ya wito wa polisi hivi. Wana kimbelembele sana hawa, na nikwambia kwamba sisi hatuwezi kwenda huko mjini, kwani wao si ndio kazi yao ya kumhudumia au? Alizungumza vile mama Hilda kwa sauti kavu iliyojaa chuki kweli kweli, huku akiwa anarudi ndani ambako huko alivaa upande wa kanga wa pili wa kitenge cha kavu, na kisha alienda kwa mzee Ngonyani ambaye mara nyingi mashamba yake yapo Makemba, ambako huko kuna dada wa mzee Komba ambaye ameolewa huko. Lengo ni kumwagiza tu kwamba dada huyu wa mzee Komba aelezwe kwamba kaka yake alikuwa anaumwa na kwamba aje kumuuguza kaka yake huko Luhila. Leila, unakumbuka ile siku ambayo uliumwa sana tumbo ile? Ulikunywa kitu gani kwa Taaribu? Aliuliza pale Suraya akiwa na Leila wakiwa njiani ndani ya gari wanaelekea mjini. Walikuwa wametokea kule shambani kwa Higino. Leila alicheka kidogo. Nilikunywa juisi tu. Kuna wewe umejuaje? Aliuliza vile Leila huku akiwa anaendesha gari tu. Alikutegea tu kusudi usinipeleke shambani ili nitekwe, halafu apewe pesa na kisha waniue. Alizungumza vile Suraya ambaye alikuwa anajihisi kiuchovu fulani ambacho hakujua kabisa kama kilikuwa ni cha usingizi wa kuchelewa kulala jana usiku ama ulikuwa na uchovu wa kurudia mara 4 tendo la ndoa, na kwa mara zote alikuwa anafika panapotakiwa na kumfanya zidi kufurahia zaidi dudu ya mpenzi wake Higino bila kujutia kupoteza bikira yake. Sijakuelewa Suraya, sasa juisi ya Taaribu na kutekwa kwako kunahusiana na kitu gani? Aliuliza vile Leila akiwa anaonyesha kabisa kwamba hakuwa amemuelewa bosi wake Suraya alikuwa anamaanisha kitu gani. Wewe umeshanielewa. Sema tu haujaamini ninachokisema. Iko hivi, Taaribu ndiye aliyepanga mpango wa mimi kuniteka. Ndio maana akakupatia juisi wewe, hata sijui aliweka kitu gani. Lakini lengo lake ni kwamba uharishe ili niende peke yangu kule shambani, ili wenzake aliopanga nao mpango wa kuniteka waniteke vizuri, kwa sababu alijua nitakuwa peke yangu, alieleza vile Suraya. Wewe unasema kweli ni Taaribu ndiye aliyewatuma wale watu wa kuteke? Aliuliza vile Leila kwa mshangao kweli kweli. Na sio kwamba waniteke tu Leila. Yeye aliwaambia kwamba wakishapata pesa waniue kabisa. Alizungumza vile Suraya kwa sauti yenye masikitiko kweli kweli. Jamani Taaribu. Yaani kweli kabisa bangi zinamtuma vibaya kaka wa watu. Ndio maana wakajifanya eti fedha asiwapelekee mtu yeyote zaidi ya Taaribu, kumbe mpango wao wote ndio ulikuwa ni huo. Alizungumza vile Leila kwa sauti ya ungamuzi kweli kweli. Halafu eti anawaambia wakina baba kwamba Higino ndio aliwatuma watu waniteke. Alizungumza vile Suraya huku akiwa anaingiza mkono kwenye mkoba wake na kuipapasa ile simu ya wale watekaji wake ambayo alikuwa ameokota Higino mara baada ya kuwapiga wale watekaji. Alipoigusa akaiacha na kutoa mkono wake ndani ya mkoba. Mshenzi sana Taaribu. Sasa akikuwa wewe yeye atapata kitu gani sasa? Aliuliza vile Leila ambaye sasa alikuwa anapunguza mwendo kuingia barabara kuu ambayo inakwenda mikoa ya kusini mwa Tanzania. Hata mimi ndo nashangaa hapo.
Na jana ametuma SMS anasema kwamba tayari ameshachukua funguo na kwamba usifanye makosa kama waliyofanya kule shambani. Alizungumza vile Soraya ambaye pia hakuonyesha kama alikuwa anatambua maana ya funguo ile. Kwa hivyo anataka wavamie pale nyumbani au? Aliuliza vile Leila kwa mshangao waliochanganyikana na uoga hivi. Pengine unataka kuvamia ndani. Si unakumbuka zamani alikuwa anaiba vitu vya ndani anaenda kuuza? Alizungumza vile Soraya akiwa anamkumbusha Leila matukio ya nyuma ya Taribu. Sasa wewe umeamua kitu gani? Aliuliza pale Leila wakati ule alikuwa ameshakanyaga mafuta mengi kuelekea mjini. Kwanza Soraya alitulia kidogo kama alikuwa anatafuta jibu hivi, na kisha baadaye alipata jibu. Mimi naenda kuwaeleza tu akina mama ukweli, wakiwa wabishi basi shauri zao. Alizungumza pale Soraya ambaye kiukweli alikuwa ameshaona kwamba wazazi wake walikuwa wanamwamini sana Taribu hata kuliko yeye. Sikiliza Soraya, usiwaambie kwanza, maana ninavyowajua wale watakurupuka kumuuliza Taribu. Bora tuweke mtego mpaka wakamatwe kabisa ndio utoe ushahidi. Alizungumza vile Leila, na hapo Soraya akaonekana kuvutiwa na mpango ule wa Leila. Sasa mtego gani ambao tutaweza kuweka? Aliuliza vile Soraya akiwa mwenye hamu ya kusikia mtego wa Leila ulikuwa ni upi. Sasa alikuwa anapitia eneo la soko kuu na kisha Leila alikata kushoto kuingia barabara ya kwenda kwa kina Soraya. Wala usiwe na haraka yote ile kabisa. Tutapanga ukiwa unaenda kazini. Ngoja kwanza ujiandae maana tumechelewa. Alishauri vile Leila ambaye hakuwa na wazo jingine zaidi ya kuwashirikisha polisi katika swala hilo. Maana hakuwa na njia nyingine ya kuwadhibiti hao watu kama ni kweli walikuwa na mpango wa kuvamia. Sawa, lakini itabidi tutumie akili sana unajua eh. Soraya aliunga mkono swala hilo. Na wakati ule tayari walikuwa wanasimamisha gari lao mbele ya geti la nyumbani kwao ambalo hili lilifunguliwa mara moja, lakini ile tu linafunguliwa wakaliona Nissan Patrol iko linataka kutoka. Usiingie kwanza, msubiri kwanza atoke. Alizungumza pale Soraya kwa sauti ya chini iliyojaa tahadhari kweli kweli. Alikuwa anaonyesha kwamba hakutaka kabisa kukutana na baba yake asubuhi kama ile. Hata sio ni kwa nini, lakini haikusaidia kwa sababu ndo kwanza wakaliona Nissan ilikuwa linarudi nyuma kuwapisha wao waingie. Pita lakini usisimame, alizungumza pale Soraya ambaye ni wazi kabisa hakutaka kabisa kuzungumza na baba yake asubuhi ile. Na hapo Leila akaingiza gari ndani, lakini tayari mzee Mahmudi alikuwa ameshashuka kwenye gari na kusimama kwenye njia ambayo wao ilibidi wapite. Hawakuwa na ujanja. Leila akasimamisha gari karibia kabisa na pale ambapo alikuwa amesimama mzee Mahmudi. Assalamu alaikum. Walisalimia wote wawili, yani Soraya pamoja na Leila, huku Soraya alikuwa anashindwa kabisa kumtazama baba yake usoni. Alaikum salamu, naona leo mmeniwahi, vipi huko mtokako ni salama? Aliitikia vile Mahmudi ambaye uso wake ulionyesha kwamba alikuwa ni mwenye uchangamfu hivi. Salama kabisa baba, nimewahi ili kusudi nisichelewe kwenda ofisini leo pia. Alizungumza vile sura yake anajitahidi kuchangamsha sauti yake, lakini bado alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anajistukia hivi. Kuhusu ofisini wewe leo usije kabisa, baki hapa hapa nyumbani kusudi ushirikiane na mama yako kuandalia wageni. Si unajua tena wakwe wanakuja leo eh? Alizungumza vile Mahmudi akiwa anaingiza utani kidogo. Wote watatu walicheka huku Soraya akiwa anaonekana mwenye kujawa na aibu hivi. Hivi baba, wakija nani sasa atawatambulisha? Mimi siwezi, alizungumza vile Soraya, na hapo wote walicheka tena. Atatutambulisha hata Leila tu, najua nawafahamu vyema kabisa, alizungumza vile Mahmudi na kisha walicheka tena. Kaka Taribu, umeshamwambia kwamba kuna wageni? Aliuliza pale Soraya ambaye mpaka sasa ni kama koo lake lilikuwa linamkwerekweta hivyo kwa kutamani kueleza chote kilichotokea. Sijamwambia lakini nadhani atakuwepo. Mimi mwenyewe siendi kukaa sana kwa ofisini, narudi sasa hivi kuwasubiri wageni, alizungumza vile bwana Mahmudi ambaye kiukweli alikuwa anatamani kule ambako amekwenda Taribu basi arudi na jibu kamili la upelelezi wake ili awaumbue wageni wake. Mara baada ya maongezi mawili matatu waliagana, lakini Mahmudi alipotaka kuondoka alionekana kusita ghafla. Alafu Soraya, nilisahau kukueleza jana kwamba ile nafasi wale kijana tayari nimeshampata mwenyewe, kwa hivyo wafanyakazi wote wameshatimia, alizungumza vile Mahmudi bila kujua tayari Soraya alikuwa anafahamu swala hilo. Oh, alikuja ofisini eh? Aliuliza vile Soraya, ni kama alikuwa anamchota akili yake baba yake hivi. Nilikutana naye mjini, kilichotokea ni maajabu kwa kweli. Nimeona vijana wengi sana lakini yule kijana ni kiboko, alizungumza vile Mahmudi kwa sauti ya kusifia hivi, kitendo ambacho kilifanya Soraya tabasamu, na kwa moyoni alikuwa anashangaa sifa ambazo alikuwa anazimwaga baba yake, maana ni kama Higino hakumweleza kitu chochote cha kustaajabisha hivi. Kwa nini baba, mbona unamsifia sana huyu kijana, amefanya kitu gani? Aliuliza vile Soraya yake mtego mtego hivi. Kwa kweli yule kijana ni mtu wa ajabu sana, alizungumza vile Mahmudi na kuanza kueleza kuhusu kilichomtokea.
Mara baada ya kuingia pale dukani kununua vocha na kujikuta kwamba wallet hakuwa nayo. Yaani ile tu nimechanganyikiwa nikamwona yule kijana anakuja na kunikabidhi wallet. Yaani kwamba nilidondosha wakati naiweka mfukoni. Hapo nikaambatana naye mpaka msikitini kule. Alieleza vile bwana Mahmud jinsi walivyozungumza mpaka walipoagana na yule kijana. Sema nilisahau tu kumuuliza jina, ila alichukua nambari yangu ya simu. Alizungumza vile Mahmud. Hakumaliza kuhusu kunichumbia mimi? Aliuliza vile Soraya ambaye alifarijika sana kwa simulizi ile ya baba yake, na alikuwa anafarijika sana kwa sifa ambazo alikuwa anazimwaga kwa mpenzi wake Higno, na huko baba yake akiwa hajui kabisa kwamba huyo kijana ndo Higno wa Soraya mwenyewe. Kwa swali hilo la Soraya, Mahmudi akainamisha kichwa chake chini. Yaani katika vitu ambavyo nimeshindwa kabisa kukupatia mwanangu, basi ni huyo kijana ambaye amesema kwamba tayari ana mchumba, na mimi nimeona niwe mshenga wake. Alizungumza vile Mahmudi akiwa anasimulia kila kitu kilichotokea, hata jinsi alivyomshawishi kwamba atampatia magari, pesa nyingi, nyumba, mtaji wa biashara na chochote ambacho atataka ili mradi tu amchumbie binti yake, lakini akakataa. Lakini huwezi amini kabisa Soraya, vyote alikataa na aliongea jambo la msingi kabisa. Alizungumza vile Mahmudi na kuelezea jibu la Higno ambalo alikuwa amempatia. Kwani baba wao unaweza kuwa mshenga wa Higno? Aliuliza pale Soraya mara baada ya babake kumaliza kusimulia vile. Waliona wapi hiyo? Yaani nijiletee barua mimi mwenyewe? Aliuliza vile Mahmudi huku akiwa anashika kweli kweli na kuelekea kwenye gari yake. Akaingia na kisha kuondoka zake. Wao wakaelekea sehemu ya kuegesha magari kwa sababu hakukuwa na safari nyingine kutokea pale nyumbani. Kwa nini umemuuliza vile babako? Aliuliza vile Leila. Nilikuwa nataka tu nijue kama namfahamu Higno ndio huyo kijana ama la. Alijibu vile Soraya huko gari lilikuwa linasimama sehemu ya maegesho. Sasa Leila, twende chumbani kwangu tukapange mpango wa kupata ushahidi sasa. Alizungumza vile Soraya na kisha wakashuka na kuingia ndani. Ile tu anafika sebuleni walipokelewa na mama yake na Soraya ambaye huyu alikuwa anaelekea jikoni kutoa maagizo. Oh, asalamu alaykum Soraya, kumbe umesharudi tayari. Anasemaje mkwe? Alisikika vile mama Soraya na kisha aliulizia hali ya mkwe wake. Maana alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anafahamu Soraya alikuwa amelala wapi. Yupo tu anakusalimia. Atakuja baadaye pamoja na baba yake. Alijibu vile Soraya huku akiwa anatembea kuelekea chumbani kwake akiwa anafuatwa na Leila. Wameshanogea wanaona na hata nyumbani hapalaliki sasa. Alizungumza vile mama Soraya kwa sauti ya kusimanga hivi. Soraya hakuwa na jibu zaidi tu ya kupiga hatua kuelekea chumbani kwake, na wakati anafunga mlango akamsikia mama yake akiwa anatoa maagizo. Na ujifungie huko kwa chumbani kwako. Hakikisha unajiandaa vizuri. Leila, hakikisha Soraya anavaa vizuri na anapendeza. Alisikika vile mama yake na Soraya. Mzee Komba akiwa kitandani hawezi kuamka na kujisogeza hata hatua moja. Alikuwa ametulia tu kimya anasubiri gari ambalo hili litampeleka zahanati ya shule ya sekondari ya wavulana wa Songea huko katika mtaa wa Luhila, na huko machozi alikuwa anamtiririka machoni mwake na kushuka mashavuni. Na sio kwamba hakuwa anataka kurudishwa Luhila ama kuna maumivu makali alikuwa anayasikia kwa wakati ule. Hapana. Hakika mzee Komba alikuwa katika mawazo ya kuumiza zaidi hata ya jipu la kwapa ama jino lililokuwa limetoboka. Ukweli ni kwamba ilikuwa imeshapita siku nzima bila kumuona mke wake wala mwanae Hilda. Achana na kina mzee Gonyani, marafiki zake ambao kwa habari za juu juu hawakuweza kabisa hata kusubiri apande gari kuletwa hospitali ya mjini. Hawakusubiri hata azinduke na kumuuliza tatizo ni kitu gani. Waliamua kuondoka na kumwacha peke yake tu. Pia alikuwa anamwaza sana mke wake na kwa nini siku nzima alikuwa hajaja. Kwa hivyo urafiki wetu wote ni wa bure tu. Alikuwa anawaza pale mzee Komba ambaye hakutaka kabisa kukumbuka maneno aliyokuwa ameyasikia katika maongezi ya mke wake pamoja na binti yake. Hata mimi kanifanya tena kote kote. Alikuwa anakumbuka vile mzee Komba. Hakika ni maongezi ambayo kila alipokuwa anayakumbuka alikuwa anahisi kizunguzungu kilichokuwa kinamnyemelea. Hebu ona, mtu niliyemkusudia mabaya ndio huyo kanisaidia na anaendelea kunisaidia mpaka sasa hivi. Aliwaza vile mzee Komba ambaye alikumbuka vyema kabisa kwamba sababu ya mke wake na mwanae kurudi nyumbani wakishindwa kutembea vizuri ilikuwa ni kwa sababu sehemu zao za siri zilikuwa zimesurubiwa vibaya mno, kitendo ambacho hata yeye hajawahi kabisa kukifanya hata kipindi cha ujana wake akiwa na nguvu zake zote. Na mbaya zaidi ni kwamba mke wake pamoja na mwanae walikuwa wameingiliwa na mwanaume mmoja kabisa ambaye ni kibabu kikongwe, na mbaya kuliko mbaya zaidi ni kwamba aliwatuma yeye mwenyewe kwenda kumloga mtu ambaye mtu huyo ndio leo anakuja kumsaidia kumleta pale hospitali, na bado mtu huyo huyo na familia yake wanaendelea kumsaidia.
Na hata swala la kusogezewa karibu na huduma pia lilikuwa ni ombi la familia hiyo hiyo ambayo yeye alikuwa anaifanya adui zake bila kukumbuka sababu ilikuwa ni nini. Sijui hata nitamtazamaje mzee Frank mimi. Alikuwa anawaza vile Bwana Komba ambaye alikumbuka jinsi walivyokuwa wanashangilia duka la Bwana Frank kuungua moto, na huku alikuwa anakunywa pombe na kuimba nyimbo za mafumbo kumsema Bwana Frank. Na sasa wale wote aliokuwa na kunywa nao pombe hizo hakuwa ameonekana hata mmoja kumsaidia. Yani hata mke wake mwenyewe aliyekuwa amemsababisha matatizo hayo pia hakuwepo kumsaidia. Ni washenzi kabisa wa watu, alijisemea vile mzee Komba ambaye alikumbuka mema yote ambayo binti yake alifanyiwa na Higino kuanzia wakiwa wanasoma shule ya msingi hata kuweza kwenda sekondari wakiwa ni vijana pekee wa kutoka Lohila kwa mwaka ule, na licha ya binti yake kumfanyia Higino mambo mengi yasiyofaa, lakini bado kijana yule aliweza kumsaidia pesa ya matibabu. Mwishowe wakamlipa kwa ubaya kwa kumsingizia ndoa ya mkeka ambayo iliisha kwa kwenda kumfanyia fujo akiwa na yule mvuta bangi. Alikuwa anawaza vile kwa masikitiko sana mzee Komba, na huko macho yalikuwa yanatiririka kwa maji tu, maana tuweze kusema ni machozi, maana yalikuwa ni mengi sana. E Mungu, naomba umzidishie mema Bwana Frank, naomba umjalie kila lilo jema kwake. Mwisho mzee Komba akajikuta akiwa anazungumza vile kukubali msaada wa mzee Frank. Kijana Idi leo hii aliamka mapema sana kutokana na kwamba usingizi wake ulikuwa umekata mapema sana. Maana adhana ya saa 11 alfajiri ilimkuta yuko macho, kwa sababu alikuwa ameshaacha utaratibu wa kuswali. Basi alibaki pale pale kitandani na huko alikuwa anawaza ili na lile kuhusu mambo yaliyokuwa yamemtokea jana kule kwenye baraza la wazee. Yaani ule demu nuksi kweli kweli ule. Yaani ndo ameharibu kila kitu ule. Alikuwa anawaza vile Idi akiwa bado tu kitandani anajigeuza geuza kama vile kitanda kilikuwa na kunguni hivi. Hebu na sasa amesababisha nimedharaulika mimi. Na hizi habari zikizagaa nitaonekana wa ajabu sana hapa mjini mimi. Aliendelea kuwaza vile Idi ambaye kiukweli alikuwa ameshajiaminisha kwamba angemnasa Soraya ambaye ukiachilia mbali uzuri wake ambao alikuwa nao, lakini pia alikuwa na pesa nyingi sana ambazo angekula naye. Alafu kibainika kwamba sisi ndo tumesambaza zile meseji. Ule mzee ni kweli atatutupa ndani kabisa, maana ana hasira huyo yule mzee. Hapo kijana Idi akajikuta akiwa anavuta picha ya gerezani na kuhisi mwili ulikuwa unasisimka kwa kile ambacho alikuwa anasikia kinafanywa mahali kule. Bora hata nipate mchongo, nipate pesa, nisambae zangu tu nikajichimbie Malawi huko ama hata Zambia tu, nikishindwa niende hata Gado huko Msumbiji huko. Alikuwa anawaza vile Idi. Na hapa nimcheke mdingi anipatie pesa kidogo nikatulie mtini pabu pale, nitafute demu mmoja mkali nikale naye bia tu. Alikuwa anawaza vile Idi ambaye kiukweli akiwa hapa Tanzania baba yake ndiye alikuwa ni chanzo chake kikubwa sana cha pesa. Kulipokucha, Idi alitoka chumbani kwake na kisha kumvizia babake aliyekuwa anatoka kwenda dukani, na alimwomba pesa ambayo alimkabidhi 40,000. Ujipange vizuri eh? Inabidi tukaombe msamaha kwa mzee Mahmudi na wazee wa baraza kwa kile kitendo chako cha kutoka kikaoni bila adabu. Alizungumza vile mzee Mahadhi wakati anamkabidhi mwanae pesa hiyo. Hakujua kabisa kwamba pesa hiyo ndio chanzo kibaya cha kumponza mwanae. Taaribu naye alifika kwa kina Zido na kuwakuta wakiwa wametulia tu uani. Walikuwa wanavuta bangi kama kawaida, na huku walikuwa wanapanga jinsi watakavyovamia nyumbani kwa tajiri Mahmudi na jinsi mgao utakavyokuwa. Lakini inabidi tupate gari la kuondoka nalo katika eneo la tukio. Hilo ndilo swali ambalo Taaribu alilikuta pale, japo hakuhangaika nalo kwanza. Maana yeye aliliza tu vidole vyake ikiwa ni ishara kwamba alikuwa anaomba apewe msokoto wa bangi. Ulikuwa unavutwa na wenzake pale pale, na wakamtembezea na kisha kaanza kuivuta kwa pupa. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na kiu kali kweli kweli ya bangi. Taaribu, tunafanyaje sasa kuhusu gari? Aliuliza vile Vitusi, na watu walisubiri jibu la Taaribu. Lile gari langu lile halina mafuta hata kidogo lile, pigana hivyo tungelitumia lile. Alizungumza vile Taaribu na wenzake walitazamana kwa mshangao tu. Pia gari ile ile la mjomba wako litumike kuiba nyumbani kwake, hata ikitokea mtu kwa bahati mbaya akaliona, si atajua kwamba wewe unahusika kabisa? Aliuliza vile Zido kwa mshangao sana. Unadhani kwamba hilo ni tatizo? Basi inasema shida ni mafuta tu. Alizungumza vile Taaribu kwa akiwa anajitahidi sana kubana moshi ambao alikuwa ameujaza mdomoni mwake. Taaribu, acha kuzingua bwana. Wewe, inawezekana vipi likatumika gari la mjomba wako? Hata kama lingekuwa na mafuta tusingeweza kulitumia kabisa. Aliuliza vile Vitusi ambaye alianza kuona Taaribu bangi ilikuwa inamchanganya sasa. Tatizo hujausoma mchezo. Yaani wale si wanaingia kulala mapema tu wale. Alizungumza vile Taaribu na kisha kuweka kituo ambacho alikitumia tena kuvuta tena ile bangi yake, Na kisha aliuzuia moshi kwa ndani tena na kumfanya azungumze kwa shida. Pia mida saa 5:05 tu tayari wanakuwa ndani wameshalala. Mimi wakishaingia tunawatumia message kuwajulisha. Na kisha je, mnaenda getini na mnamkamata mlinzi, mnamfunga kwenye gunia na kisha mnamtupa barabarani agongwe na gari. Halafu nyie mnazama ndani kupitia ule mlango wa nyuma ambao nimewaambia ule. Mnafungua mlango na kisha mnaingia ndani kabisa kwenye ile korido. Mnaenda mpaka mlango wa tatu upande wa kulia, mnafungua na kisha kuingia ndani. Maana huwa afungagi kabisa ule mlango ule. Kufika hapo Taaribu akaweka kituo na kuvuta tena ile bangi. Mkifika sasa mle ndani, mnatazama kwenye ukuta wa kushoto kwenu. Mnaona picha hivi, mnatoa ile picha. Alieleza vile Taaribu akiwa anaeleza namna ya kufungua ile kabati ya ukutani ambayo siku ile alimwona mjomba wake akiwa anafungua na kutoa maburunguti ya pesa. Halafu baada ya hapo mnatoka kiulaini kabisa. Yaani hata kama lingekuwa ni Hyundai hakuna wa kuuliza. Maana tayari mlinzi atakuwa ameshazimwa kitambo tu. Huo ndio ulikuwa ni mpango wa Taaribu ambao na wenzake waliona kwamba walikuwa ni mpango wa ukweli. Kweli bwana, ingekuwa ni poa sana hiyo. Sasa inabidi tufanye mchongo wa gari hapa, alizungumza vile Zido akiwa anaonyesha kwamba alikuwa amekubali mpango wa Taaribu. Waliendelea tu kupanga mipango yao huku akiwa anavuta bangi zao kama kawaida. Walitumia masaa zaidi ya matatu mpaka kufikia mwafaka. Hilo sasa mniachie mimi. Wacha niende nikafanye mpango wa mafuta ili tulitumia lile Hyundai langu lile, alizungumza vile Taaribu huku akiwa anainuka na kujiandaa kuondoka zake. Alikuwa anachukua kiasi fulani cha bangi ambayo angeenda kushinda nayo siku nzima akiwa anavuta pale nyumbani kama ambavyo alikuwa amepanga kusudi mjomba wake pamoja na shangazi wasiweze kumshtukia kama anahusika na tukio ambalo litatokea. Na mwisho akakubaliana na Taaribu kwamba akafanya mpango wa kupata hela ya mafuta aweke kwenye lile gari la nyumbani na kisha atumie kuondokea nalo baada ya tukio lile. Ila jamani, mimi naona Taaribu afanye mpango wa kutafuta gari jingine bwana, kwa sababu kwa vyovyote vile gari likiwashwa tu lazima watu ndani wataamka na kusanukia mchongo, alishauri vile mmoja kati ya wale vijana wanne. Ni kweli kabisa jamani, au kama vipi tukishindwa kupata gari tutumie hata bodaboda tu, maana ziko zile mbili zile na tukiongeza moja wote tushaenea, alishauri vile mwingine, na hapo akampa jukumu Taaribu kutafuta gari dogo ambalo hili litawasubiri nje ya uzio wa nyumba ya Bwana Mahmudi, wakishamaliza kazi yake waondoke nalo, huku wengine walikuwa wanatumia pikipiki kama ilivyokuwa kule shambani. Hatimaye Taaribu aliaga na kuondoka zake, huku njia nzima alikuwa anawaza na kupanga jinsi atakavyotumia mamilioni ya pesa ambazo atazipata mara baada ya wenzake kuiba nyumbani kwa mjomba wake, na kikubwa ni lile wazo lake la kwenda Dar es Salaam kupumzika kwa siku kadhaa, na huku alikuwa ameshachagua msichana mrembo ambaye atatumia naye kiasi fulani cha pesa, na mwisho anunue gari zuri la kutembelea na kurudi Songea kuanzisha biashara kubwa ambayo hii itahitimisha maisha yake ya kumtegemea mjomba wake Bwana Mahmudi. Mara baada ya kufika ofisini kwake mapema tu Bwana Mahmudi na kuwakuta wafanyakazi wake wakina Jamali wakiwa wanaingia pale ofisini, nao pia walishangaa sana kumwona bosi wake amewahi sana pale ofisini siku ile. Jamani, leo nitakuwa na dharura ya wageni nyumbani, kwa hivyo sitakaa sana hapo ofisini, nitarudi nyumbani kwa ajili ya ugeni huo, ndio maana nimewahi sana hapo ofisini, alieleza vile Bwana Mahmudi akiwa ofisini kwake anatoa maagizo kwa mambo ambayo yanabidi yafanyike na mgawanyo wa kazi kwa wale wafanyakazi wapya. Cha msingi wawe chini tu ya uangalizi mkubwa, maana kuna mambo mengi ya kuelekeza na kuwachunguza vile vile, alisisitiza vile Bwana Mahmudi ambaye mara baada ya kumaliza kutoa maelekezo hayo akaanza mada nyingine kabisa. Hivi Jamali, unamfahamu kijana mmoja anaitwa Higno na babake anaitwa Mzee Frank, wanakaa kati ya Ruhila au Matogoro? Aliuliza vile Mahmudi kabla hajaondoka pale ofisini. Swali hilo lilikuwa ni gumu kidogo kwa Jamali ambaye huyu aliwahi kueleza sifa mbaya zaidi ambazo baadaye Mahmudi alikuja kubaini kwamba zilikuwa ni za kweli. Aliwatazama wenzake kama vile alikuwa anawauliza pia kama walikuwa wanawafahamu watu wale, lakini hakuona aliyekuwa anaonyesha dalili ya kwamba alikuwa anawafahamu. Labda bosi ungefafanua ni watu wa aina gani na wamefanya kitu gani pia, maana wakina Higno pamoja na wakina Mzee Frank wapo wengi sana hapa Songea mzee, alizungumza vile Jamali akiwa anamtaka mzee huyu kutoa sifa ama tabia na uwezo wa watu wale. Sijui nianzie wapi, labda ngoja niwasimulie kwa ufupi tu, alizungumza vile Mahmudi na kuanza kuwasimulia habari ya binti yake na kijana Higno ambaye hapo mwanzo waliwahi kumuita kwamba alikuwa anaitwa kijana mpole. Nadhani niliwasimulia juzi kuhusu habari za kijana aliyewahi kumsaidia Soraya mara tatu, lakini leo kuna utofauti kidogo, alizungumza vile Mahmudi ambaye alianzia kusimulia mkasa wa Higno pamoja na Soraya. Alikuwa anaanzia miaka zaidi ya 5 ama 6 iliyopita, wakati binti yake akiwa kidato cha pili Pale alipovamiwa na wanafunzi watukutu wa shule ya sekondari ya wavulana ya Songea na kutaka wambake. Kisha alitokea yule kijana na kumsaidia kwa kupambana na wale wanafunzi. Alikuwa anafanya Soraya apate mwanya wa kutoroka na kumwacha kijana yule anapambana pale pale. Na hata alipofika yeye Bwana Mahmudi pamoja na polisi, waliwakuta wanafunzi wanne wakiwa katika hali mbaya tu ya majeruhi makubwa ya miili yao, na huko kijana yule akiwa ameshaondoka kabisa na kushindwa hata kumpatia pongezi ya mashukurani kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Mahmudi alisimulia pia matukio mawili yaliyotokea kwa Soraya na kusaidiwa na kijana huyo huyo ambaye baba yake sasa ameunguliwa na duka na binti yake ameamua kumsaidia, akiwa hajui kabisa kama ni babake na kijana huyo, maana wao walifahamiana mara baada ya yule mpuzi Idi kumparamia mzee wa watu na gari. Sasa jana mpwa wangu ambaye nakaa naye pale nyumbani ameniambia kwamba huyo mzee ni tapeli na pengine waliomchomea duka ni watu ambao waliwahi kuwa tapeli, na pia kuhusu Higino kumsaidia Soraya, ule ulikuwa ni mchongo ambao umepangwa na kijana yule yule kusudi amuweke Soraya karibu yake na pengine kumchumbia kabisa, akiwa na nia ya kufuata pesa pamoja na mali. Alizungumza vile mzee Mahmudi huku akiwa anasimulia kwa mapana jinsi ilivyokuwa siku ya tukio la kutekwa akiwa analazimishwa kutoa pesa. Na nilipotaka kujaribu kumweleza polisi kabla sijapiga simu kwa RTO, nikapigwa tena simu na watekaji wakisema kwamba niache mara moja kuwashirikisha polisi na vinginevyo wangemuua kabisa Soraya. Alimaliza Mahmudi kusimulia vile, ambapo kwa muda wote alipokuwa anasimulia alikuwa anasimulia kwa sauti iliyojaa mashaka na shuku kwa kijana huyo na mzazi wake mzee Frank. Samahani bosi, labda nikuulize swali. Sasa mara baada ya kusikia hivyo ulichukua maamuzi gani? Aliuliza vile Ayubu ambaye pia ni mmoja kati ya wafanyakazi wa pale ofisini. Kiukweli sielewi chochote mpaka sasa, yani natapatapa tu. Na nikitazama Soraya amezama kweli kweli kiasi cha kuanza kuandaa washenga, lakini nimemtuma Taribu afanye uchunguzi wa kina apate ushahidi kusudi tuwabaini watu wao. Alizungumza vile Mahmudi na kisha akawatazama kina Jamari kuona watachangia kitu gani katika habari ile ambayo ilikuwa na wahusu Higino pamoja na baba yake. Bosi, hapo kweli inawezekana kuna utata hapo. Kama ni kweli ulikuwa na mpango aliokuwa umepangwa na Higino ambaye kiukweli sijawahi kabisa kumsikia, basi pia kuna mtu wako wa karibu sana anahusika katika suala hili la kumteka Soraya. Alizungumza vile Jamali, na hapo Mahmudi alishtuka kidogo, na huko moyoni alikuwa anampuuza tu Jamari. Huyu naye kama amekosa cha kusema si aseme tu, alikuwa anajisemea vile kimoyomoyo bwana Mahmudi. Hata mimi nilikuwa nataka niseme hivyo hivyo. Pia bosi, kama ilikuwa ni hivyo, basi inabidi uwe makini sana katika uchunguzi wako. Alizungumza vile Ayubu, na hapo mzee Mahmudi akaanza kutilia maanani kauli zile mbili ambazo zilikuwa zinafanana. Kivipi tena? Hebu nifafanulieni basi. Alizungumza vile mzee Mahmudi kwa sauti ya kuchanganyikiwa na jambo hilo. Napo Jamari alianza kufafanua. Umesema kwamba mpaka hapo ulikuwa humjui kabisa yule kijana. Wakati huo huo mipango uliyokuwa naipanga ili wafikia watekaji na kukuambia kwamba uachane nayo mara moja. Huoni kama kuna mtu alikuwa anawaeleza chote ambacho kilikuwa kinaendelea huko kwako nyumbani kuwaeleza watekaji? Aliuliza pale Jamali, na hapo Mahmudi alikubaliana kwa kichwa swala hilo. Sasa ni nani anaweza kuwa anahusika? Alikuwa anajiuliza vile Mahmudi akiwa anawatazama kwa awamu wote watatu. Bosi, hapo hatuwezi kabisa kujua ni nani, lakini cha msingi inabidi uwe makini sana katika uchunguzi. Na kuhusu huyo kijana, labda nikimwona ndo naweza kumjua. Alizungumza pale Jamari, na hapo Mahmudi akapata wazo la kwenda na Jamari nyumbani kwa ajili ya kupata chakula cha mchana na wageni. Lengo lilikuwa ni kuwachunguza tu akina Higino pamoja na baba yake kama atawajua. Higino sasa alikuwa anatoka shambani kwa baba yake mdogo kuchukua matunda ya aina mbalimbali ikiwa ni kama zawadi kwa familia hii ya mzee Mahmudi. Hiyo ilikuwa ni desturi ya makabila ya wenyeji wa kusini mwa Tanzania na kanda nyinginezo, kasoro watu wa pwani tu na Afrika Mashariki, kwamba unapoenda kumtembelea mtu basi unapaswa kumbebea zawadi ya mavuno ya shambani. Na kwa kuzingatia hilo, tayari Higino kule shambani kwake alikuwa ameshaandaa kwale, yani kanga wa porini wawili, ni kati ya kanga sita ambao walikuwa wamebakia badala kwake. Alikuwa ameshaandaa samaki wa kubanika kadhaa, na pia alikuwa ameshachimba mihogo na viazi. Vyote vilikuwa ni kwa ajili ya kubeba kama zawadi kwa mtu ambaye sio tu kuona umuhimu wake, lakini pia alikuwa ameonyesha kuhitaji kumsaidia mambo mengi katika maisha yake, yani mzee Mahmudi. Japo yeye alikuwa sio mwalikwa mkuu, lakini alikuwa ni mmoja kati ya wanafamilia wa mzee Frank ambaye alikuwa anatakiwa aende na familia yake yote kule. Higino hakujua kabisa kwamba yeye ndo alikuwa amealikwa kwamba aende na familia yake. Higino ambaye alikuwa amewasiliana na baba yake asubuhi ile na kupeana maagizo ya kufanya na ramani ya kukutana mjini pamoja na vitu vya kubeba na muda wa kuondoka.
Sasa alikuwa na mfuko mdogo wa matunda mkononi mwake. Alikuwa anatembea njia nzima akiwa anawaza na kukumbuka jinsi usiku wa jana ulivyokuwa kati yake na Soraya, msichana mzuri chotara wa Kiarabu ambaye mpaka sasa alikuwa haamini kabisa kama kweli alikuwa amekutana naye na kufanya naye mapenzi. Sio tuite ni ugeni wa mambo ama ulikuwa na ushamba, maana Higino alikumbuka tukio moja baada ya jingine na mambo yote walioyafanya na mpenzi wake Soraya usiku wa jana yake. Walikuwa wamefanikiwa kurudia tendo mara 4 na kila mmoja alikuwa analizika kwa kila tendo moja. Higino, tusingize kwanza, mwezi unasikia utamu tukifanya hivi, aliwahi kusema vile Soraya ambaye alikuwa ameikamata dudu ya Higino aliyokuwa amekaa mkao wa push up. Soraya alikuwa anaipitisha dudu kwenye kikonde chake kwa kukisugua kichwa wazi kwenye kikonde hicho, sambamba na viuno vya mgandisho alivyokuwa anazungusha, na huku kitumbua kilikuwa kimeloa ute kwa fujo kweli kweli. Kwani na wewe unajisikia raha? Alikuwa anauliza pale Soraya ambaye sauti yake ilikuwa imelemewa na pumzi nzito zilizokuwa zinatoka kwa shida sana puani, na huku mkono wake ulikuwa unaendelea tu kusugua kikonde chake kwa kutumia dudu ya Higino. Higino aliitikia ule mwitikio kama vile alikuwa mwizi wa sukari bila kufumbua mdomo, huku alikuwa anasikilizia tu mtekenyo kwenye kichwa cha dudu yake. Dakika 5 mbele, Soraya alishindwa kabisa kuvumilia na kujikuta akiwa analengesha dudu kwenye mlango wa kitumbua na kuanza kupandisha kiuno chake. Alikuwa anaifanya dudu izame ndani, nayo ikateleza kabisa, japo ilikuwa ni kwa shida kidogo kutokana na udogo wa njia ile, na huku bado alikuwa ameshikilia dudu. Soraya aliendelea tu kukata kiuno chake kwa kukipandisha juu na kushusha chini. Alikuwa anasaidiwa na Higino ambaye huyu alikuwa anakishusha cha kwake taratibu, wakati mwingine alikuwa anazungusha kama vile alikuwa anasikimu ukuta kwa simenti nyeupe. Tamu sana Higino, nitakuwa nakuja kila siku tufanye, usifanye na mwanamke mwingine, alikuwa anazungumza pale Soraya, kuonekana kwamba alikuwa anasaidiwa na utamu uliokuwa unapatikana kwa Higino. Higino, nimekuachia maziwa unyonye, ninyonye mpenzi wangu nisikie utamu, alikuwa anazungumza pale Soraya huku akiwa anasogeza titi lake dogo na kulisogeza mdomoni kwa Higino ambaye moja kwa moja alitoa ulimi wake na kulaza kwenye chuchu ambayo ilikuwa imesimama vyema na kuanza kuchezea chuchu ile kwa ulimi. Tamu. Nasikia utamu Higino. Natamani tu tunafanya kila siku nipate utamu. Afu na mkojo unanibana. Usitoe. Usitoe mimi nakukojolea, alizungumza vile Soraya sambamba na miguno mfululizo na kusikilizia utamu tu. Sijui hata ilikuwaje, maana kwenye mchezo Soraya alikuwa anaongea sana, na wakati mwingine alipokuwa anamaliza mchezo alikuwa anajisikia aibu kweli kweli kwa yale ambayo alikuwa anazungumza kabla hajafika mwisho wa safari ya mchezo. Higino aliendelea tu kutembea huku akiwa anakumbuka jinsi alivyokuwa ameonekana kuzoea mchezo, haswa alipokuwa amebadilisha mtindo alipokuwa anaingia awamu ya pili ya mchezo wao. Ngoja nikae kwa juu, tufanye kama tulivyofanya cha nguo nguo jana, lakini wewe tulia tu, mimi nitajifanyisha mwenyewe, alizungumza vile Soraya ikiwa anamaanisha Higino alale chali tu naye kae kwa juu akiwa anakalia dudu, lakini alikuwa anataka kujikadiria yeye mwenyewe, maana bado hofu ya kuumizwa alikuwa nayo. Basi naye Soraya alikaa juu ya Higino na kuanza na kuishika dudu ya Higino. Alikuwa anailengesha kwenye kitumbua chake mwenyewe na kisha alianza kujishusha taratibu na kujipandisha, na kila alipokuwa anafanya vile utamu ulikuwa unamzidia. Ndivyo alivyokuwa anaachia dudu lijiongoze lenyewe, naye alikuwa anasikilizia utamu wa viuno vya Higino tu. Hakika mawazo ya Higino yalimsababishia atembee huko dudu lilikuwa limesimama vibaya mno. Pia na kule mjini sitoka mpaka usiku kabisa. Saa 10 tunarudi zangu nyumbani, aliwaza pale Higino ambaye aliona kabisa kwamba kukaa sana kule kwa Bwana Mahmudi kungemchelewesha sana kurudi nyumbani ambako angekaa kumsubiri Soraya tu. Je, nyumbani kwa Mahmudi kutakuwa namna gani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.